Idi ni kitu ambacho watoto wanakisubiri baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, na sio kuifurahia sana Idi, ni sometimes unapokuwa upo kwenye imani unasikitika Idi inapofika, kwa sababu Idi inapokuja kwa haraka ujue siku zinaisha za kuishi. Kwa hiyo sisi wengine tunatamani kuendelea kukaa kwenye mfungo.
Okay.
Kiukweli kabisa.
So Chege, watu wengi wanakuangalia katika muonekano tofauti, labda pengine huu ni mwezi mtukufu, mambo fulani ya starehe na vitu kama hivyo.
Kabisa kabisa. Mimi sifanyagi show mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa. Miaka yote. Labda itokee, unajua kuna zile event za kiserikali ambazo hazizuiliki na umehitajika, hizo unaenda kufanya, lakini hizi za kawaida maklab mawapi siwezi kufanya.
Yes, tumeona kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu na kwenye chungu cha kwanza tuliona Harmonize pamoja na Bwana Simba Dangote, Bwana Chibude waliweza kupatana pale Ikulu. Wewe ni brother, wale ni kama wadogo zako. Hii kwako unaiona katika engo ipi?
No comment, hivyo ni vitu vya wao. Mimi sidhani kama naweza nikaongelea chochote kuhusu mambo yao.
Karibu wako na Harmonize uko vipi kimziki zaidi? Sababu mara nyingi tunaona ukiwa na Diamond mara nyingi, lakini kwa Harmonize vipi kaka?
No comment.
Okay.
Tumemaliza project za TNC. Nafikiri bado wimbo mmoja tutautoa baada kama wiki moja mbili, and then sasa Chege Chigunda. Kwa sababu nikiangalia na kama mwaka mmoja na sijatoa project as Chege Chigunda, kwa hiyo watu wategemeni na kazi ambazo ni za maana kabisa, collaboration nzuri, project ambazo naamini kabisa zitapeleka mwaka mmoja na nusu au miwili. Mimi nimesema nitatoa miziki yangu itakayokuja, watakayokutana nao ndio hiyo, lakini sasa siwezi kusema hiki sitaki, hiki nataka, au hiki nimefanya, hiki sijafanya. Mimi nimesema tu miziki inakuja baada ya kumaliza project za TNC. Na project za TNC tumemalizana nazo tayari.
Okay.
Yeah.
So project tumemalizana nazo, lakini bado kuna wasanii ambao tunaona wanachipukia. Nyie mmekuwa mara nyingi ni watunzi, kwa sababu miziki yenu inaishi sana. Hata muziki ukiplay kwenye stage unaona mapokeo yalivyo makubwa, tumeona kwenye mikoa mbalimbali.
Kiki ni msingi wa biashara ya sanaa. Kwa hiyo inategemea hiyo kiki imechorwa vipi, kwa sababu kiki pia ni maandishi, ni creativity ya mtu. Ukiona mtu anafanya kiki ambayo inapiga dunia nzima, ujue huyo mtu ana akili, amekaa chini na watu wenye akili waka create kitu. Wewe unavyoita kiki usije ukaitafsiri kiki as wewe unavyoita kiki. Ukitafsiri hivyo unavyochukulia wewe kiki ni kitu cha kipuuzi, basi wewe ndio utakuwa unachelewa. Kuna watu wanaandika kiki kweli na inakuwa kitu ambacho cha msingi kinamuingizia mtu income ambayo yeye ameplan. Kwa hiyo sio kila kiki uitafsiri kama unavyotaka kuitafsiri kwamba hai make sense. Hapana, sio kweli. Kuna vitu vingine vinaandikwa vinakuwa vina make sense na vinapasua dunia nzima. Yeah.
Yes, Chege umekuwa mtunzi wa matukio mbalimbali, tunaonaga katika matukio ya vyama unaandaga project zile, unatunga nyimbo nzuri zaidi, lakini hata na nyimbo zingine za kuhusiana na mazingira tunaonaga unaandaga event kama hizo. Vipi katika nyimbo hizi za kumsifu Allah?
Nimewahi kufanya, kuna ngoma inaitwa Damu ya Ujana, ilikuwa inahusiana na mambo ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuiacha hiyo kitu kwa sababu ndo tulipotoka. Sisi wengine ni wasanii wa muziki ambao tumetoka madrasa huko kuimba makaswida, yani kila kitu tunakijua. Kwa hiyo hivi vitu wanavyofanya watu wengine tunaviona na sio vigeni kwetu. Yeah.
So neno lako la mwisho kwenye sikukuu hii, project zilivyokaa na vitu kama hivyo, show iko wapi?
Mi nafikiri tumalizane na mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuachane na mipango hiyo ya show kwanza. Mwezi wa Ramadhani unaisha, una siku 3 au 4 tu. Baada ya hapo tuulizane masuala ya muziki sasa.
Tisha sana brother.
Thank you so much.
Chege Chigunda.
All right.
Mtoto wa Mama Said.
Yeah.